من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika mambo ya kujiuliza na katika mambo ambayo huenda yanapita kwenye vichwa vya Waislamu wengi, vya Wazanzibari wengi, lakini na wasiokuwa Waislamu vile vile, ni tukio hili lililotokea na linaloendelea kutokea katika viwanja hivi. Ni tukio la matembezi haya mliyoyaona, ni tukio ya mavazi meusi haya mnayoyaona. Huenda kwa baadhi yetu kama Wanazanzibari ni jambo geni, kama Waislamu ni jambo geni, lakini kama watu wengine tofauti vile vile ni jambo geni. Kuna nini? Ni lipi linalotokea? Mashehe pamoja na walimu wakati tunatembea wametueleza ya kwamba matembezi haya ya amani mnayoyaona, malengo yake makubwa ni kumuenzi, ni kumuunga mkono mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye mjukuu huyo au mtoto huyo wa Mtume jina lake ni Al-Imamu Al-Husain, mama yake ni binti ya Mtume Muhammad, Bibi Fatima, Fatimatu Zahra. Baba yake huyo Hussein ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Baba yake huyo Hussein ni Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali ni mmoja katika makhalifa waongofu. Katika hao makhalifa waongofu, sema wanne, Ali ni mmoja wake. Sema ni 12, Ali ni mmoja wake. Kwa hivyo anayekumbukwa, anayeenziwa, anayehuzunukiwa ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Mtume. Lakini zaidi ya hivyo ni mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ukiwataja masahaba wa Mtume Muhammad, basi Sayyiduna al-Husayn ni mmoja katika maswahaba hao. Lakini si hivyo tu, hii Unguja na hii Zanzibari na hii Tanzania, kila mtaa na kila mahala kumejaa makaburi ya masharifu. Na tulivyolelewa sisi hapa Unguja na tulivyolelewa sisi hapa Tanzania, tumelelewa kuwaheshimu masharifu, kuwapenda masharifu, kuwatukuza masharifu, kubusu mikono ya masharifu. Masharifu hao babu yao ndio huyu Huseni tuliyotoka leo kutembea kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka. Kwa hivyo si mtu wa kawaida ambaye tumetoka kwa ajili yake, si mtu mdogo ambaye tumemkumbuka leo. Lakini kwa nini tumetoka? Kwa nini tumkumbuke? Kwa nini tumwenzi? Kwa nini tuhuzunike? Kwa nini tuvae nguo nyeusi? Nadhania hii ni nukta muhimu sana. Katika kuijibu nukta hii, mwenyewe Sayyiduna al-Husayn alayhi salam, wakati anatoka Madina anaelekea Makka na baadaye Karbala, alimuaga ndugu yake mdogo wake Muhammad ibn al-Hanafiya, akamuachia wasia wake. Wasia ule Sayyiduna al-Husayn, al-Imam al-Husayn anaeleza kwa nini anaelekea Karbala, kwa nini anakwenda kuuawa, na alikuwa anajua kwamba anakwenda kuuawa. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwepo Ummu Salama, akiwepo Abdullah ibn Abbas na wengineo, walimwambia kama unakwenda Karbala unakwenda kuuawa. Pamoja na hayo alitoka. Wasia wake anasemaje? Anasema hivi kwa ufupi: innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi amuru bilma'ruf wa anha 'anil munkar. Innama kharajtu, hakika hapana vingine, nimetoka kuelekea Karbala, nimetoka kwenda Iraki, litalabi lislahi fi ummati jaddi, ili nitengeneze umma wa babu yangu, ili niurekebishe umma wa babu yangu, nilete mageuzi kwenye umma wa babu yangu. Umma wa babu yangu umeharibika, umma wa babu yangu umetoka kwenye mstari, umetoka katika straight way, umetoka katika straight path, umetoka kwenye njia iliyonyooka. Kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, nimetoka kufanya mabadiliko, nimetoka kurekebisha islah, nimetoka kutengeneza islah. Amuru bil ma'ruf wa anha anil munkar, nimetoka niamrishe mambo mema, nimetoka niamrishe mambo mazuri, nimetoka nikataze mambo mabaya, nikataze mambo machafu, nimetoka nikataze haramu. Amuru bil ma'ruf wa anha anil munkar wa asira ala tariqati jaddi wa abi. Nataka vile vile nifuate Uislamu ule ule uliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad na uliokuwepo wakati wa baba yangu Al-Imam Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu, lazima ieleweke ya kwamba Al-Imam Al-Hussein ameuawa katika ardhi ya Karbala. Hakuuawa peke yake, ameuawa yeye na watoto wa Mtume, na kizazi cha Mtume kimesambaratika pale Karbala. Ameuawa mauaji ya kinyama. Lakini kwa nini? Hussein anasema litalabil islah, nataka nibadilishe Uislamu uliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad, leo haupo. Nataka Uislamu ule urudi. Mwenyewe anasema baadhi ya sehemu, in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Angalia jambo lilivyokuwa kubwa. Hussein anasema kama huu Uislamu wa Muhammad hauwezi kukaa sawasawa ila kwa mimi kuuawa Karbala, faya suyufu khudhini, nyinyi panga ni uweni potolea mbali. Kwa hivyo Hussein ameuawa kwa ajili ya Uislamu wa Mtume, ameuawa Uislamu urudi katika njia yake ya kisawasawa. Bismillahir Rahmanir Rahim, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ile njia iliyonyooka kipindi cha nyuma na kipindi cha Hussein ilikuwa imesambaratika. Hussein ametoka kuirudisha njia iliyonyooka ambayo ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe Hussein wakati mwingine akielezea hali ya Uislamu alikuwa akisemaje? Alikuwa akisema lam yabqa min alislami illa subaba kasubabati lma, Uislamu haujabakia isipokuwa kama vile unavyoona maji unapoyamwaga yanayobakia kwenye ndoo, ndio Uislamu uliobakia. Lam yabqa min alislami illa ismu wala min alqurani illa rasmu. Uislamu haupo, ni majina tu ni ya Kiislamu. Jina ni Abdallah, jina ni Muhammad, lakini Uislamu kama ulivyokuwa wakati wa Mtume haupo tena. Na ndiyo maana Abu Abdillahi al-Husayn akenda akauawa katika ardhi ya Karbala. Malengo makubwa ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah irudi na ikae kisawasawa kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wa Zanzibari, ndugu zangu Waislamu, ukiusoma Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ukasoma mazingira yaliyokuwepo wakati wa al-Imam al-Hussein, utapata zile nguzo muhimu za Uislamu zilikuwa zimesambaratika. Na ndiyo maana Hussein akakubali afe ili Uislamu urudi kama ulivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad, kama ulivyokuwa wakati wa Sayyiduna Ali na viongozi wengine. Mtakubaliana na mimi katika mafunzo makubwa aliyoyafunza Mtume Muhammad ilikuwa ni umoja kati ya Waislamu. Mpaka leo hii zaidi ya miaka 1441 tunaisoma Quran. Moja ya tangazo lake kubwa ni kuzungumzia umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha. Angalia maneno ya Mungu haya yanasomwa na Waislamu hapa Unguja, yanasomwa na Waislamu hapa Tanzania, yanasomwa na Waislamu duniani. Aya hii inazungumzia umuhimu wa umoja kati ya Waislamu. Kamataneni na dini ya Mwenyezi Mungu, wala msifarikiane, wala msigombane, wala msigawane, wala msitengane, kuweni kitu kimoja. Na umoja ni neema. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, umoja ni neema ya Mungu. Kabla ya Uislamu nyinyi mlikuwa maadui, kabla ya Uislamu mlikuwa mnaangamia. Uislamu ukaja ukawafanyeni kitu kimoja, ukawafanyeni kitu kimoja. Kipindi cha Abi Abdillahi al-Husayn, kipindi cha al-Imam al-Husayn, mafunzo haya ya umoja yalisambaratika. Abi Abdillahi al-Husayn akakubali auawe Karbala ili umoja urudi kati ya safu za Waislamu, ili umoja urudi kati ya Waislamu. Waislamu ambao Mungu wao ni mmoja, kibla chao ni kimoja. Waislamu wote wanaposwali swala zao tano, wawe ni mashia, wawe ni masuni, wawe ni maibadhi, kibla chao ni kimoja, ni Makkatal Mukarrama. Kitabu chao ni kimoja, nayo ni Qur'ani tukufu inayoanza na Suratul Baqara, inayoanza na Suratul Fatiha na kuishilia na Suratul Nas, yenye juzuu 30. Ndiyo kitabu cha Waislamu wote duniani, wawe mashia, wawe maibadhi, wawe masuni, wawe makadiria, wawe mabani alawi, wawe tarika zote unazozijua. Waislamu wote swala wanazoswali ni tano. Swala tano hizo ni adhuhuri, rakaa yake ni 4, ni alasiri, rakaa zake ni 4, ni magharibi, rakaa zake ni 3, ni isha, rakaa zake ni 4, ni asubuhi, rakaa zake ni 2. Hizi ndiyo swala za Waislamu wote duniani. Al-Imam al-Husayn alayhi salam alikubali afe katika ardhi ya Karbala, yeye na watoto wake, yeye na wake zake na kizazi cha Mtume. Moja ya jambo lililokuwa limesambaratika ilikuwa ni umoja huu wa Waislamu unaozungumzwa ndani ya Qur'an. Hussein akamwambia Ummu Salama na masahaba wa Mtume, shaa Allahu an yarani qatila wa shaa Allahu an yarahunna sabaya. Mungu amependa kuniona mimi ninauawa katika ardhi ya Karbala na katwa katwa katika ardhi ya Karbala, lakini malengo urudi umoja kati ya Waislamu. Matembezi haya yaliyofanyika leo katika mji huu, moja ya malengo yake makubwa ni kutaka kuupa nguvu na kuurudisha umoja kati ya safu za Waislamu wa Zanzibari na wa Tanzania kwa ujumla, wajue ya kwamba madhehebu zote Mungu wao ni mmoja, kibla chao ni kimoja, swala zao ni moja. Lakini virozo na maajabu vile vile, Saumu yao ni moja, wote wanafunga. Unapotangazwa mwezi na mufti wa Tanzania na mufti wa Unguja, hatujawasikia mashia katika historia ya Unguja wala historia ya Tanzania wakitangaza mwezi wao, kwa sababu mashia wanaamini umoja. Matembezi haya ni ya kuenzi umoja wa Wazanzibari kama Waislamu, ni kuenzi umoja wa Watanzania kama Waislamu. Na historia ya hapa Unguja ni historia iliyojaa mashirikiano kati ya Masuni, kati ya Mashia Ithna Asharia, kati ya maibadhi na madhehebu zilizoko hapa. Al-Imam al-Hussein, mjukuu wa Mtume, swahaba wa Mtume, sharifu na baba wa masharifu. Moja ya sababu za kuuawa ni kuulinda umoja huo. Lakini naomba niwarudishe nyuma ndugu zangu wa Zanzibar. Naomba tuisome historia ya Mtume Muhammad. Je, Mtume alikaa vipi na watu wasiokuwa Waislamu? Ukisoma historia ya Mtume Makka, alikaa vizuri na watu waliokuwa wanaabudu Lata, wanaabudu Uzza, wanaabudu Manata, wanaabudu Nasra. Hao walikuwa ni waungu. Kwa ibara nyingine nzuri, Mtume sallallahu alayhi wa ale alitengeneza umoja na mahusiano mazuri kati yake yeye na wasiokuwa Waislamu. Lakini si hivyo tu, alipokuwepo Makka alikuwa na mahusiano mazuri na Mayahudi waliokuwepo Makka. Na nyinyi nyote mnasoma kisa cha mmoja katika watu wa karibu wa Khadija bintu Khuwailid, ambaye alikuwa si Muislamu, ambaye alikuwa ni Yahudi. Lakini si hivyo tu, Mtume vile vile alikuwa na mahusiano mazuri na Manaswara, au kwa ibara nyingine Wakristo. Alikuwa na mahusiano mazuri nao. Kwa hivyo Mtume alikuwa na mahusiano mazuri na umoja na Waislamu na mapagani na Mayahudi pamoja na Wakristo, na wala hakukuwahi kusikiwa mivutano kati ya Mtume na wasiokuwa Waislamu. Mahusiano haya kipindi cha Abi Abdillahi al-Husayn, kipindi cha al-Imam al-Husayn yalisambaratika, yaliondoka. Ala tarawna anna al-haqqa la yu'malu bih wal-batilu la yutanaha anhu. Hussein anasema hivi, uoni mambo yalivyobadilika? Haki haitendwi, kile cha Mtume hakifanywi, batili ndiyo imetawala katika jamii. Ndugu zangu, mimi ninaamini ya kwamba sisi tunamhitajia Hussein, sisi tunamhitajia swahaba huyu mjukuu wa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini kama Wazanzibari, licha ya umuhimu wa somo la kukaa vizuri na watu wa dini zote, licha ya kukaa vizuri sisi kama Watanzania watu wa dini zote, naamini ya kwamba vile vile kukaa vizuri na umoja wetu kama Watanzania ni kitu kikubwa, ni kitu kizito na ni kitu muhimu mno. Hussein tunamuhitajia, Hussein tunamtaka, kwa sababu umoja kati yetu kama Watanzania, umoja huu ni muhimu. Na naomba ninakili maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, hubbul watan min al-iman, mtu kupenda mahala alipozaliwa ni katika imani.
Mtu kupenda nchi yake ni katika imani. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tunapoenzi umoja kama watu tuliozaliwa Zanzibar ni jambo muhimu, ni jambo zuri. Tutapoenzi umoja kama Watanzania, kama watu tunaotoka katika ardhi moja, mahala pamoja, hili ni jambo tunalihitajia kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo Hussein tunamuhitajia mno kama Wazanzibari na kama Watanzania ili kurudisha umoja wetu kama Waislamu, lakini kurudisha umoja wetu kama Wazanzibari na kama Watanzania kwa ujumla. Jambo la tatu katika mafunzo ya al-Imam al-Hussein na katika mambo yaliyokuwa yamesambaratika hayapo, ulikuwa ni utu na uwanadamu. Utu na uwanadamu ulikuwa haupo, ulisambaratika, uliondoka. Abi Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akatoka kuelekea ardhi ya Karbala. Moja ilikuwa ni kurudisha utu wa mwanadamu, ni kurudisha utu wa mtu. Angalia Mungu anavyosema ndani ya Quran, walaqad karramna bani Adam, sisi tumempa hadhi mwanadamu, tumempa heshima mwanadamu, tumempa utu mwanadamu. Huyu mwanadamu si kitu cha kawaida. Huyu mwanadamu unayemuona ni kitu kizito. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija yake ya mwisho, moja ya mafunzo yake na moja ya maelekezo yake aliwaambiaje Waislamu? Aliwaambia, la tarji'u ba'di kuffara, msije mkarudi kwenye ukafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi ni watu, nyinyi mna roho ya Mungu. Wanafakhna fihi min ruhina, mwanadamu ana roho ya Mungu, lazima kuenziwa, lazima kuchungwa, lazima kuangaliwa kwa makini. Utu huu ulisambaratika, huruma iliondoka. Lisome tukio la Karbala, utaona kwamba kitu kinachoitwa huruma kilikuwa kimeondoka. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale, kwa nini alifanikiwa? Alifanikiwa kwa sababu alikuwa na huruma. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo, kwa sababu ya upendo uliokuwa nao, kwa sababu ya huruma ya hali ya juu uliyokuwa nayo, linta lahum, wewe Muhammad umeweza kuishi na watu wa aina zote na umeweza kuwaathiri watu wa aina zote. Ndugu zangu Waislamu, kama tunataka tuwaathiri watu, tuwaathiri kwa huruma zetu, tuwaathiri kwa upendo wetu na si kwa maneno yetu. Sayyiduna Muhammad aliweza kuwaathiri watu kwa sababu aliangalia utu. Huruma ilikosekana, upendo ulikosekana, mahaba. Waumin kati yao auliyau ba'd, waumini kati yao wenyewe kwa wenyewe wana tabia ya kupendana. Upendo huu ulisambaratika, upendo huu uliondoka. Kuvumiliana kati ya watu wenye fikra tofauti, kuvumiliana huko kulisambaratika vile vile, kulikuwa hakupo. Kukufurishana, kuuana ilikuwa ni kitu cha kawaida. Angalia Firaun, angalia Musa wakati anatumwa kwa Firaun.
Angalia hii lugha nzuri ya kupendeza na uone ya kwamba kwa nini Hussein alikubali kwenda kuuawa. Arudishe uwanadamu, arudishe huruma kati ya watu, arudishe upendo kati ya watu, arudishe kuvumiliana kati ya wanadamu. Angalia kuvumiliana huku. Musa anatumwa kwa Firauna, anaambiwaje na Mungu? Anaambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. La ilaha illa Allah. Faqula lahu qawlan layyina, nenda wewe na ndugu yako, mkifika zungumzeni na Firauna maneno mazuri, maneno mepesi, maneno ya kuvutia. Usende kwa Firauna ukenda ukamuita kafiri, wewe kafiri. Usende kwa Firauna ukamuita mtu wa bid'a, wewe mtu wa bid'a. La, usende kwa Firauna ukamwambia wewe ni khurafi. La, faqula lahu qawlan layyina, nenda kazungumzeni naye maneno laini, maneno mepesi. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mungu anajua Firauna habadiliki, lakini anasema huenda akabadilika Firauna au akaogopa. Kipindi cha al-Imam al-Husayn, kuvumiliana huku kulisambaratika, kuvumiliana huku kulikuwa hakupo. Akatoka kuuawa Karbala. Umma urudishe funzo hili la kuvumiliana, funzo hili la huruma. Sisi kama Waunguja, sisi kama Watanzania, Hussein tunamuhitajia ili kuvumiliana kurudi katika jamii zetu. Je, leo tunavumiliana? Je, leo tunasikizana? Au tofauti ndogo ndogo zinatufanya tukufurishane? Zinatufanya tutoane katika Uislamu? Je, tunapotofautiana habari ya dufu, mimi ninapiga dufu, mwenzangu anasema dufu ni haramu. Tofauti ya fikra katika dufu, je, tunavumiliana katika ikhtilafu hizo na tofauti hizo? Mimi ninasoma Wasilatu Shafi, mimi ninasoma Nabahani. Allahu ya Allahu ya Allah ya malja alqasid ya ghautha, tawassuli maarufu katika nchi yetu hii na katika miji yetu hii. Mimi nasoma tawassul, mwenzangu anasema hivi tawassuli ni haram. Sawa, wewe kwa dalili zako tawassuli ni haram, mimi kwa dalili zangu tawassuli si haramu. Je, tunavumiliana katika mambo hayo madogo madogo? Musa anaambiwa amvumilie Firauna, Firauna aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Lakini Mungu anamwambia Musa, la, mvumilie, mweleze maneno mepesi. Ndugu zangu wa Unguja, ndugu zangu wa Zanzibari, ndugu zangu wa Tanzania, Al-Imamu Al-Husaini tunamuhitajia ili aje aondoe kutokuvumiliana tulikokuwa nako katika jamii yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, katika jambo jingine muhimu la kusomwa na la kujifunza, kipindi cha Al-Imam Al-Husaini alayhi salam, mauaji ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kumuua mtu asiyekuwa na hatia lilikuwa ni jambo la kawaida. Kumuua mtu asiyekuwa na sababu yoyote lilikuwa ni jambo la kawaida. Na ndiyo maana mwenyewe Husaini akasemaje?
Nahnu ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalafu almalaika wa yazidu rajulun fasiq sharibun lilkhamr qatilu nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Angalia mazingira aliyokuwepo. Hussein anasema sisi ni masharifu, sisi ni kizazi cha Mtume. Huyu Yazid katika sifa alizokuwa nazo ni qatilu nafsi almuhtarama, ni muuaji, ni mtu kuua kwake ni kitu cha kawaida. Ndugu zangu, isomeni historia. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama waliouawa, sintomsahau Hijru bin Adi al-Kindi, sahaba wa Mtume aliyeuawa kwa kukatwakatwa. Sintomsahau sahaba wa Mtume Sayyiduna al-Hasan aliyeuawa kwa sumu. Hayo ndiyo mazingira yaliyokuwepo. Husain ibn Ali, mjukuu wa Mtume, sahaba wa Mtume, alitoka Karbala. Moja ya mafunzo yake ilikuwa ni funzo la kuondoa na la kusambaratisha mauaji ambayo hayana sababu za kimsingi. Leo hii duniani na walimwengu wote tunamuhitajia Hussein ili kuondoa mauaji, ili kuondoa fikra na nadharia ya kuua watu wasiokuwa na hatia, kuondoa alqasawa, kuondoa roho mbaya, kuondoa ukatili, aina zote za ukatili, iwe ni ukatili kwa watoto wadogo, iwe ni ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, iwe ni ukatili kwa akina mama. Abi Abdullah al-Hussein alikwenda Karbala, moja ya misheni yake ni ukatili uondoke katika jamii. Leo ninaamini sisi kama Watanzania, sisi kama Wazanzibari, mafunzo haya ya Hussein ya kuondoa ukatili katika jamii yetu ni mafunzo muhimu tunayahitajia. Nakumbuka ukatili na mauaji mazito ya Karbala ni mauaji ya Abdallah Radhi', mtoto wa miezi 6 ameuawa katika ardhi ya Karbala na watu wasiokuwa na huruma, na watu wasiokuwa na utu, na watu ambao nyoyo zao ni kama vile mawe, bali mawe yana nafuu. Hussein tunamuhitajia. Mwisho wa mazungumzo yangu, na katika jambo ambalo ndiyo sababu ya Hussein kwenda kuuawa kwa ajili yake, lilikuwa ni jambo la kurudisha amani katika jamii ya Watanzania wakati huo. Amani ilikuwa imesambaratika, utulivu ulikuwa hakuna, mauaji ilikuwa kitu cha kawaida, upendo haupo. Kwa ibara nyingine, amani ilikuwa imesambaratika kwa ngazi zote. Abu Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi akatoka kuelekea Karbala. Moja ya somo ilikuwa ni somo la amani. Mimi ninaamini ya kwamba sisi kama Wazanzibari, sisi kama Watanzania, somo hili la amani tunalihitajia, kwa sababu amani ndiyo sababu ya kila kitu. Maendeleo yetu yataletwa ni amani, mabadiliko yetu yataletwa ni amani, vijana wetu na watoto wetu watasoma kwa sababu ya amani. Amani itakapokuwepo, mashule yetu yatafanya kazi, watoto wetu watakwenda vyuoni, watasoma. Amani ikitoweka, watoto wetu hawatosoma, Maendeleo ya Unguja yetu na Zanzibari yetu na Tanzania yetu hayawezi kuwepo. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alikubali auawe ili aweze kuienzi amani. Na leo hii tukitoka matembezi haya ya amani, tukivaa nguo hizi za huzuni, ni kuenzi lile ambalo Hoseni ameuawa kwa ajili yake, nako ni kuilinda amani, ni kuiboresha amani, ni kuitunza amani, ni kuifunza amani. Baadhi ya watu huwa wanasumbuka tunapoizungumzia amani na umuhimu wa amani. Lakini angalia amani ilivyokuwa jambo zuri. Leo hii sisi tuko hapa tumekaa, tunamkumbuka al-Imam al-Hussein kwa raha, kwa utulivu. Hatuna maaskari wanatuzunguka wala hatuna mapolisi. Kwa nini? Kwa sababu Unguja ni kisiwa cha amani. Matembezi kama haya yanafanyika kule bara, hakuna mtu anatusumbua. Kwa nini? Kwa sababu Unguja, kwa sababu Zanzibari, Zinjibar, kwa sababu Tanzania kwa ujumla ni Darus Salam, ni nyumba ya amani, ni Darul Istiqrar, ni nyumba ya utulivu. Kwa ibara nyingine, Unguja yetu na Tanzania yetu ni kisiwa cha amani. Leo misikiti yetu hii tunaswali misikitini kwa raha, kwa utulivu. Ibadhi anaingia kwenye msikiti wa Suni, Suni anaingia kwenye msikiti wa Ibadhi, Shia anaingia kwenye msikiti wa Suni. Kwa nini? Kwa sababu amani na utulivu upo katika kisiwa chetu cha Unguja na katika Zanzibari yetu na Tanzania yetu. Abu Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi amekubali ende Karbala na akatangaza ya kwamba inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakaza baina ithnatain baina sillati wa dhilla wa hayhata minna dhilla. Husaini alitangaza akasema ya kwamba kama nitamuacha Yazid, kama nitamkubali Yazid, kama sitokwenda Karbala, kitakachotupata ni udhalili wa kukosekana amani na utulivu katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu, Huseni ambaye tumetoka kwa sababu yake alienzi amani, alienzi mshikamano. Mwisho nataka niseme hivi, jambo la kuizungumza amani ndiyo jambo la Waislamu. Baadhi ya mahatibu unapozungumza amani hawakuelewi, hawakutambui, hawakufahamu, wanaona kana kwamba jambo la amani halina mahusiano na Uislamu. La, dini ya Uislamu inaitwa inna dina inda Allahi lislam, hakika dini sahihi mbele za Mwenyezi Mungu ni al-Islam. Nini maana ya al-Islam? Al-Islam yani maana yake amani. Kwa hivyo kama kuna watu wa kuizungumza amani na kuzungumza mshikamano na kuzungumza upendo na kuzungumza maelewano na kuzungumza kuvumiliana, hakuna kama vile Waislamu na dini ya Uislamu. Na ndiyo maana hata maamkizi yetu ni maamkizi ya kuombeana amani. Assalamu alaikum, maana yake ni nini? Maana yake amani iwe juu yenu. Kwa hivyo dini ya Uislamu ndiyo dini pekee jina lake inaitwa jina la amani. Lakini si hivyo tu, maamkizi ya watu wake ni maamkizi ya amani. Lakini Mungu wa Waislamu katika majina yake ni jina amani, Assalam.
Katika majina ya Mungu mmoja ya jina lake ni amani. Al-Imamu Al-Husainu alayhi salam amekubali auawe, achinjwe, akanyagwe kanyagwe na farasi. Malengo yake makubwa ni kurudisha amani katika jamii ya Kiislamu, ni kurudisha mshikamano katika jamii ya Kiislamu, ni kurudisha upendo katika jamii, ni kurudisha maelewano katika jamii, ni kurudisha kuvumiliana katika jamii. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo na kwa baraka ya matembezi haya ambayo yametoka kwa lengo la kumpenda Mtume Muhammad, ambayo yametoka kwa lengo ya kumuunga mkono sahaba wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein, ambayo yametoka kwa kumuunga mkono baba wa masharifu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisiwa hiki cha Unguja na hapa Zanzibari kwa ujumla, Mwenyezi Mungu aboreshe umoja wetu wa Waislamu ndani ya safu zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya tuliyokuwa nayo ambayo ni masiku ya Muharram, tunakuomba Unguja yetu hii na Zanzibari yetu hii, Mungu uendelee kuipa amani na mshikamano. Mwenyezi Mungu uondoe aina zote za shari na matatizo na mabalaa kwa Wazanzibari na Unguja na visiwa vyote pamoja na Tanzania bara. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka kuvunja umoja wa Waislamu uliokuwepo kati yetu sisi wa Unguja na wa bara, Tanzania bara, Mwenyezi Mungu huyo msambaratishe asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anahubiri wa Tanzania wawe kitu kimoja, washikamane, waelewane, Mwenyezi Mungu mpe nguvu na taufiki, kwa sababu anatuleta kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu, amani tuliyokuwa nayo uiboreshe, uendelee Zanzibar na Tanzania bara iendelee kuwa kisiwa cha amani na kisiwa cha upendo. Na yoyote Mwenyezi Mungu anayekusudia Tanzania bara na visiwani shari, basi shari hiyo isiweze kuwafikia. Lakini vile vile Mungu tunakuomba Wazanzibari na Watanzania bara, Mwenyezi Mungu uwape riziki zilizokuwa pana na zilizokuwa za halali, uwape riziki ambayo hawatomuhitajia yoyote, watakuwa na kuhitajia wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Na wote waliohudhuria kwenye kikao hiki, kila aliyekuwa na aina yoyote ya maradhi, kwa baraka ya masharifu waliozikwa hapa Unguja, kwa baraka ya babu wa masharifu Al-Imamu Al-Hussein, Mwenyezi Mungu waondolee maradhi waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, waliohudhuria kwenye kikao hiki, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, na mke aliyekuwa na matatizo na mumewe, Mungu tunakuomba kwa jahi ya Mtume Muhammad, kwa utukufu wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Tunakuomba vile vile ya Rabbi, waliokuwepo hapa, wako watu wameajiriwa, wako watu ni mabosi wameajiri watu, wako watu hawana, wao ni wakulima, ni wafanya biashara, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao. Mungu naomba usiangalie ndimi zetu zinazokosea, naomba umuangalie Mtume Muhammad, naomba umuangalie Al-Imam Al-Hussein, naomba uangalie mashekhe wakubwa waliozikwa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo katika seksheni zao. Mwenyezi Mungu, kila mzazi mwenye matatizo na mtoto wake, ya Rabbi yaondoe matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba mwisho, wako ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, walikuwa wakimuhuzunikia Al-Imamu Al-Hussein, lakini leo hawako na sisi. Mungu, kuanzia siku hii ya leo, adkhil surur ala quburi almuslimin, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Mungu ya Rabbi, tia furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu, tuliohudhuria hapa, wazazi wetu wote waliotangulia mbele za haki na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu, kuanzia siku hii ya leo katika makaburi yao tia furaha. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, makaburi yao Yafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Na Mwenyezi Mungu, sisi tuliokuwepo ya Rabbi mahala hapa, utusamehe madhambi yetu, utusamehe makosa yetu, kila pale tulipoteleza ya Rabbal alamin tusamehe. Na mwaka huu wa 1441 Mungu ufanye ni mwaka wa sisi kutulinda na aina zote za maasi na madhambi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafatil muslimin, farij alaina wa ala kafatil muslimin, farij alaina wa ala kafatil muslimin bifadli.
نبينا محمد.